Na ikulu ya Kremlin imesema mazoezi ya kijeshi ya pamoja kati ya Urusi na Belarus ni makubwa kuliko inavyodhaniwa, na hii inatokana na mvutano juu ya Ukraine na vitisho vinavyoonekana. Msemaji wa Rais Putin, Dmitry Peskov, hajathibitisha ni wanajeshi wangapi wa Urusi wametumwa Belarus kwa mazoezi hayo yanayotarajiwa kuanza hapo kesho. Balozi wa Urusi katika Umoja wa Ulaya, Vladimir Chizhov, amesema bado kuna nafasi ya kidiplomasia ya kujaribu kutatua mvutano huu. Ambwene Mwamwaja anatuandalia taarifa ifuatayo.
Makombora ya masafa marefu ya Urusi yakipitishwa ardhini Belarus karibu na Ukraine yameletwa hapa kutokea mashariki ya mbali Urusi kwa ajili ya mazoezi ya kijeshi yanayotarajiwa kuanza kesho. Magharibi ina hofu kwamba inawezekana ikawa ni moja mazoezi ya uvamizi, lakini Urusi imesema ni mazoezi ya kawaida, hakuna cha kuhofia.
They had been pre-announced.
Mazoezi haya yalitangazwa mapema tangu mwaka jana, na bila shaka baada ya kukamilika, askari watarejea katika vituo vyao vya kudumu.
Permanent stations.
Wanajeshi labda, lakini hakuna taarifa yoyote juu ya vifaa hivyo isipokuwa hali ya hatari. Lakini wakati huo huo, Urusi inasema ina nia ya kuzungumza.
Kwa hakika tunaamini bado kuna nafasi ya diplomasia.
For diplomacy.
Kiongozi wa Ufaransa Emmanuel Macron alimtembelea rais wa Ukraine jana. Alisema Urusi imeonyesha nia ya kutaka kuyamaliza, lakini msemaji wa Kremlin alisema hakuna uhakika uliotolewa. Lakini msemaji wa Kremlin alisema hakuna uhakika uliotolewa. Kwa kumshinikiza mkuu wa nchi wa Ukraine, Urusi imelazimisha magharibi katika mjadala ambao inasema inataka usalama thabiti wa Ulaya. Na wakati mashaka na wasiwasi ukiendelea, magharibi inaendelea kuchukua tahadhari. Mamia ya wanajeshi wa Marekani sasa wamewasili kusini mashariki mwa Poland, hali inayoonyesha uungwaji mkono nchi washirika wa NATO wenye wasiwasi. NATO inasema haitapigana Ukraine, lakini silaha zaidi kutoka Marekani zimewasili Kiev asubuhi ya leo. Mpakani zilionekana ndege za makombora ya masafa marefu zikifanya doria katika anga la Belarus. Kremlin inasema mazoezi yatakuwa makubwa kuliko ilivyozoeleka. NATO inazitaja kuwa kubwa zaidi tangu vita baridi. Ambwene Mwamwaja, BBC.